Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tutoshe kusema ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mastaa waliovunja rekodi kwa kuachana kwa muda mfupi sana na kurudiana. Yaani wamekuwa wakiachana wanarudiana kwa muda mfupi sana, kama ambavyo ilitokea siku za hivi karibuni baada ya ile show ya Diamond Platnumz pale Kijitonyama. Asubuhi yake tuliamka tukaambiwa ya kwamba Zuchu amefungasha virago vyake, na aliyotoa kauli hiyo alikuwa ni dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Na Zuchu mwenyewe akaja akalizungumzia hilo kwa kuandika ujumbe kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamweka kwenye position mbaya, anakuwa anatukanwa, ni kama hampi heshima yake vile. Kwa hiyo akaamua kuondoka na kwenda kwao, akafungasha vilago vyake na kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na mambo haya yamekuwa yakitokea mara kadhaa, hata ile show ya Zuchu kule Zanzibar, nafikiria mnakumbuka. Mambo yalikuwa hivi hivi, waliachana zeni wakarudiana. Lakini leo tumeamka na moja kati ya posti ambayo wameiposti wawili hawa, penzi limerudi moto kweli kweli. Wameweza kuachia nyimbo yao mpya ambayo inaenda kwa jina la Raha. Wawili hawa wote wameishia kwenye kurasa zao za Instagram. Ni nyimbo ambayo ni ya mapenzi, ni video ambayo wameweza kushare kipande cha video ambacho wamekishare, ambacho wanaendelea kukitazama hapo, Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake Zuhura, na inatudhihirishia kwamba wawili hawa wamerudiana na mapenzi yamejaa kama pishi la mchele. Lakini baada tu ya kuweza kuposti kipande hicho, namuona hapa DC Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuandika maoni yao. DC yeye akasema kwamba sema mapenzi nyoko, umemloga mtoto wa watu hajitambui, ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walai utaumbuka kweupe mwambino, akamtagi Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa ni Esma Platnumz, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja akaandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz baada ya kushare video, kipande cha video cha wimbo wao wa Raha. Esma yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba basi hapo vya kutoka kupatana vinakuaga na hisia kwenye video, akaweka emoji za kucheka. Tabasamu lako da Zuhura linajieleza kama umemezea vile, akaweka emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika, Mwijaku huyu akaja akaandika maoni mengine tena akisema kwamba nimeenda hadi ustawi wa jamii kumuokoa, lakini wapi, Official Zuchu umeapuuza yale maushauri pale. Lakini Bongo Trending akaja akasema kwamba nilijua tu. Lakini DJ Albi akasema bega hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini Zuchu yupo serious kwenye kupenda Simba, lakini Diamond yeye yupo kikazi. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Haya, tupo na wewe Zuhura, king'ang'anizi mpaka Simba aache kukudangia ukome. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu, hii staili ya nywele usiitoe tena. Zuhura, hii staili ya nywele usitoe tena. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mmekoma mimi kuingilia ya watu, najifunika shuka, wanaojifunika shuka moja. Nimekoma mimi kuingilia mahusiano au vitu vya watu wanaojifunika shuka moja. Lakini huyu hapa tuliorudia hii video mara 20 tujuane hapa, Simba la Masimba Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaamka unakutana na Love Bite wanatupa raha this chemistry, akainyoshia mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unapenda hii relationship wape like zao hapa mashallah. Huyu hapa akaja akasema nimependa Zuhura, akaweka emoji za fire, lakini pameanza kuchangamka jamani. Lakini huyu Mwijaku akaja tena akarudia maoni yake, tushayasoma haya. Lakini huyu hapa akaja akasema mbona pambe tu jamani. Kiujumla maoni yamekuwa ni mengi. Je, unazungumziaje mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Watu wanadai ya kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wanadai ya kwamba Diamond Platnumz amemloga Zuhura kwa madawa. Siku yakija kuisha hayo madawa, basi Mwambino atajuta. Wawili hawa mahusiano ni yamekuwa mengi kama pishi la mchele. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.